Chuma ulete ndani, pesa usiweke, kama ukija kwa mapepe ni lazima uteseke. Oh, nama tu uvumilivu umenishinda, nama tu siwezi kuvumilia, nama tu.
Vita ndio kwanza imeanza.
Nama tu uvumilivu umenishinda, nimeshindwa kuvumilia,
Yaani pale kuna vyumba hivi viwili. Eh? Ni sehemu ambayo haina shida.
Lakini kumbuka mimi nimekwambia nataka chumba kimoja tu.
bora nionekane mujinga, ya nini kung'ang'ania?
Ah. Unajua ukienda sehemu ukikuta vyumba vipo viwili, ina maana huko unachagua kimoja ambayo kiko bora mbwe.
Kila kukicha majanga kwenye nyumba nilopanga, nimechoka
Ni kweli kabisa. Hilo nalo neno.
Eh.
vitimbwi na visanga, mchawi kwetu mchana na wanga,
Alafu ni sehemu ambayo haina matatizo.
Hiyo ndo itakuwa ni nzuri, itanifua mimi, maana mimi shughuli zangu
nimesanda. Ona chuma ulete, chuma ulete, ndani pesa usiweke,
Eh.
sipendi heka heka.
kama ukija kwa mapepe ni lazima uteseke.
Nyumba ambayo haina shida.
Oh,
Labda mimi nikukumbushe.
Eh.
Chumba anachokihitaji huyu mama cha shilingi 50,000 tu.
uvumilivu umenishinda,
Eh.
Kisizidi hapo.
Ah, hiyo usiwe na shida kwa sababu mimi ninacho cha 50,000, ninacho cha 60, ninacho cha 70.
siwezi kuvumilia,
Umeona eh?
Si umesema una viwili wewe?
Ah, si sehemu nyingine.
Sawa.
Ah, sasa kwa hiyo nyumba cha 50,000 unapata mbwe, maji, umeme, hakuna shida hapo. Eh? Halafu hapo mwenye nyumba unakaa naye huyu peke yake, baba mwenye nyumba tu.
Tafadhali tafadhali, nyumba bila dalali.
Alafu ni mtu mshima ambaye ana mambo yake tu, anatembea tembea tu huko.
Maji kwangu yamezidi kina, nimeshirikisha serikali, kumbe ya nini
Wewe unakaa una relax wewe ndani mbwe.
Hiyo ndo itanifua, hapo ndo nitakaa nitadumu, maana
ushirikina?
Eh.
mimi mwenyewe sipendi masuala ya heka heka, nimeshasema toka mwanzo. Kwa hiyo kama yuko mwenye nyumba tu peke yake na mimi kulingana na shughuli zangu, basi
Eh. Alafu shikilisha nikwambie sasa. Eh? Si tunaenda. Ila si unajua mambo ya kulipana, tunalipana kwa mweshi, ule mweshi mmoja.
nafahamu na ninayo, usijali. Ukinipeleka kwenye chumba nikakiona, nakupatia mambo yako, si mko wawili, mtajuana wenyewe huko.
Eh. Lakini si unapeleka kwa mimi yale ambayo iko imekupeleka. Sasa wewe ni subiri. Ganji yako iko pale pale.
Unajua wewe una maneno mengi.
Eh?
Sasa ole wako unizunguke.
Twende mama.
Twende.
Usiofu. Cha juu chako utakipata. Twende mama.
Nini kung'ang'ania?
Yaani dalali kombo.
Kila kukicha majanga kwenye nyumba nilopanga, nimechoka vitimbwi na visanga, mchawi kwetu mchana na wanga, nimesanda.
Kama Regina.
Ona chuma ulete, chuma ulete, ndani pesa usiweke, kama ukija kwa mapepe ni lazima uteseke. Oh, nama tu uvumilivu umenishinda, nama tu siwezi kuvumilia.
Mama, samahani kidogo bwana, na shida ya kuongea na wewe kama sitakuudhi.
Baba,
Mama.
karibu.
Nyaya za kwako.
Za kwangu ni nzuri, za kwako?
Ah, salama, sijui wewe ulivyolala na kuamka.
Baba, niko vizuri kabisa, yani sijui wewe mwenzangu.
Ah, mimi nashukuru Mungu nimeamka salama, napumua bila ushuru. Mungu hajaniumba kunguru wa kucha kuna kucha. Ah, naweza kusema niko salama.
Sawa, nikakusikiliza mzee wangu.
Ah, ni kukujulia hali tu. Kujuliana hali. Unajua mnavyokaa nyumba moja asubuhi, ubinadamu ni kujuliana hali. Unavyokuwa mwenye nyumba haimaanishi kwamba hutakiwi kuzungumza na wapangaji wako. Ndio maana utaratibu wangu asubuhi lazima nijue umeamka salama. Naweza nikatoka kumbe mwenzangu uko ndani unaumwa.
Ni kweli, yani kwa kweli baba mwenye nyumba mimi nikafurahi sana. Cha kwanza wewe ni mkarimu. Yaani unataka kufanana na sisi kule watu wa Bukoba. Unajua sisi watu wa Bukoba bwana, tunajali watu. Unaamka asubuhi unafagia uwanja, nikiamka mimi nakuta uwanja msafi, nikienda uwani pasafi. Kusema kweli mambo mengine hata ungekuwa unapunguza unaniachia hata mimi mpangaji wako nayafanya.
Hapana, hapana. Unajua sie watu wa Zanzibar sie wakarimu bwana. Na kuonyesha ukarimu, alafu hapa pana funzo. Kwa sababu mimi kabla ya kuwa na nyumba nilipanga. Mimi kupanga zamani huko sehemu moja inaitwa Manzese Midizini huko. Nilipanga.
Sijui umeshanielewa. Kwa hiyo katika maisha ya kupanga nilipitia changamoto. Kuna kipindi mimi zamani ndo naanza kutafuta maisha, nimepanga chumba kimoja Manzese Midizini huko. Kulikuwa kuna mjukuu wa mwenye nyumba anaitwa Rajabu Boga. Huyo baba ilikuwa ikifika saa 9 usiku anawasha sabufa lake alafu analala. Akiona bado hamjakereka anaenda anachukua pikipiki, anaingiza ndani anaiwasha alafu anapiga piga resi tu, yani ili mradi awafanye fanye vurugu. Kwa hiyo funzo ni nini? Kwamba hata ukiwa mwenye nyumba usisumbua wapangaji. Haya ni maisha tu. Nyumba ni kaburi, mwenye nyumba ni kobe. Sisi wengine ni kusaidiana tu, kwa sababu hata wewe naamini hapo baada ya muda fulani na utakuja kuwa na mji wako. Naamini kwa jinsi nilivyoishi na wewe kwa upendo, huwezi kunyanyasa wapangaji bwana.
Yaani hiyo ni ndoto yangu kabisa mwenye nyumba. Koku kabisa nikose nani nyumba. Yaani ndoto yangu ndio na nyumba.
Ni kweli. Wahaya bwana.
Nashukuru.
Wahaya hatari sana. Sasa na shida moja lakini ya aibu mama. Sijui nikutumie message tu uingie ndani, kama simu ina chaji utakuta ujumbe.
Sema. Mzee wangu mimi na wewe. Hapana, wewe ongea tu, usipate shaka.
Jambo la haya ili kwa haraka haraka kwa mwanaume ambaye amekamilika kuja kuzungumza na mtoto wa kike jambo kama hilo, lazima uzunguke zunguke kidogo. Lakini usinifikirie vibaya.
Usiwaze, mimi na wewe. Wewe ongea tu, kuwa happy.
Mi bwana leo nimeamka kidogo mambo yangu sio mazuri. Kwa nilikuwa nina shida unikopeshe shilingi 5,000 jioni au kesho asubuhi ninakurudishia.
Ila bwana muko bwana una vituko mkojani. Mzee wangu hasa shilingi 5,000. Si unakuja tu unaniambia nani ndugu yangu mama hapo naomba nisaidie shilingi 5,000. Nikakupatia tu mpaka nikukopeshe.
La, siwezi kujua sasa, naona matumizi yako bwana. Kwa lazima nikukope. Ila ukinipa naipokea, sio kwamba lazima tukopeshane.
Hiyo nakupa tu bwana, usinishushe hadhi. Kuku kabisa shilingi 5,000. Na professional wangu. Hapana. Nakupatia tu kwa mambo unaonifanyia mazuri. Mzee wangu usijali.
Hamna shida koko bwana.
Haya.
Kule kwao wakikasirika utasikia bitai bitai. Wahaya bwana, nimeishi nao sana wahaya. Sijui wa wapi, wa Maruku sijui. Yule alikuwa Maruku yule wa mwanzo. Maruku sijui Maruku sijui. Sijui Vinyebwa sijui nini, utajua mwenyewe.
Pole.
Asante.
Si unajua hela alafu unaziweka kwenye unazificha ficha.
Kweli bwana.
Haya.
Bana, Mungu akujalie koku, ukishika mchanga ugeuke sukari. Ukijikwaa tu unaangukia Marekani. Yaani wewe sio wa Bukoba tena.
Najikuta niko Marekani.
Ukishika majani ageuke pesa. Itikia amina mama.
Amina.
Nakuombea dua hiyo ya heri.
Mkama arete vitu vyote.
Ukinywa maji ageuke kuwa bia au wine.
Iwe.
Yaani wewe unachokitaka sasa.
Banana.
Hiyo hiyo. Bwana shukrani.
Haya mzee.
Kwa hiyo inarudisha au nabaki nayo?
Hiyo nimekupatia mzee, yani 5,000. 5,000 na yenyewe nao mpaka unirudishie koku. Usinishushe hadhi.
Oh, uvumilivu umenishinda, nimeshindwa kuvumilia, bora nionekane mujinga, ya nini kung'ang'ania? Kila kukicha majanga kwenye nyumba nilopanga, nimechoka vitimbwi na visanga, mchawi kwetu mchana na anga, nimesanda. Ona chuma ulete, chuma ulete, ndani pesa usiweke, kama ukija kwa mapepe ni lazima uteseke. Oh, na matu uvumilivu umenishinda, na matu siwezi kuvumilia. Na
Habari yako dada?
Salama tu za kwako.
Njema. Maana mwenzangu naona umefika haujanisalimia, na sisi wa Tanzania salamu ni kitu cha kawaida. Tunakumbushana tu.
Usijali, unajua mimi koku nina mambo mengi. Hapa nawaza masuala ya business, tunawaza pesa pesa tu. Sasa kuwaza salamu kwangu mimi salamu ni kitu cha ziada tu.
Aya bwana, haina shida dadangu, wala usijisikie vibaya. Ila nakuona kama mgeni hapa mtaani kwetu. Sijui umehamia wapi.
Ni kweli lazima unijue kama ni mgeni. Maana najua humu mtaa hamna mtu kama mimi. Mtu wa kufanana na Koko.
Mimi nikatoka zangu Bukoba nikaja hapa jijini kwa kutafuta maisha. Kwa hiyo lazima yani kila mtu akiniona lazima aulize wewe umetokea wapi? Si unajua tena sisi kwetu tuko tofauti na watu wengine, kwanza tuna elimu. Hapa nikiangalia hapa kijiji mtaa chote yani hakuna anayenifikia Professional Coco. Nadhani umeelewa jina langu Professional Coco. Kwa hiyo nakuwa niko busy tu, sijali mambo mengine.
Haya, asante Dakoku, nimekuelewa. Umenielewesha vizuri, nimekuelewa. Lakini mimi nimetokea tu kukupenda kama mwanamke mwenzio, yani nimetokea kukupenda tu wewe dadangu wa hiari.
Jamani. Asante, karibu.
Asante. Kwani umehamia wapi hapa?
Niko hapo kwa huyu mzee anaitwa nani Mkojani, ndio nimepanga hapo.
Kwa Mkojani?
Hey, Mkojani yule mzee nakwambia ni mustaarabu. Baba wa watu chipande cha mtu. Cha kwanza kwanza ni musafi. Anajali wapangaji wake. Akiamka asubuhi unakuta uwanja wote kafagia, vyoo kafanya usafi. Sisi kazi yetu ni kurelax. Mimi kama Koko hapo nakwambia nimefika. Mzee wa watu hana shida.
Ndio. Safi sana. Ah, huyo mzee Mkojani ni mtu mwema eh?
Sana.
Basi bwana, haya Dakoku, mimi nimefurahi kukufahamu. Nimefurahi kukubali wewe kuwa dada yangu wa hiari na kukaribisha sana mtaani kwetu.
Nishakaribia.
Haya bwana, mimi nakuacha.
Asante. Haya, samahani kidogo, naomba unifungie maji yamejaa.
Haya bwana.
Unajua hapa kufungia ni mbali.
Haya. Haina shida Dakoku. Basi mimi nikuache.
Pita hapo ufunge na maji sasa. Kweli watoto wa Uswahilini. Yaani hata huku nimepanga kimakosa tu kwa vile ninajipanga. Mimi nataka nikae uzunguni kwenye mageti. Kana nipeleleza sijui kana mtamani baba mwenye nyumba. Umenipenda utaacha kunipenda Koko.
Nama tu.
Koko mimi niko sawa.
Oh, uvumilivu umenishinda, nimeshindwa kuvumilia, bora nionekane mujinga, ya nini kung'ang'ania?
Kwanza mimi najishughulisha na business tu. Kuhangaika hangaika na vimtu vya mtaani siwezi. Umbea tu. Sasa umenikuta nimepoa. Enzi zangu ningekuchamba hapa hapa.
Kila kukicha majanga kwenye nyumba nilopanga, nimechoka vitimbwi na visanga, mchawi kwetu mchana na wanga, nimesanda. Ona chuma ulete, chuma ulete, ndani pesa usiweke, kama ukija kwa mapepe ni lazima uteseke. Oh.
Mkojani.
Nini?
Hujui. Yaani umerelax kabisa hapo, umekaa kwenye kiti unaimba na muziki kabisa, yani unafurahia sasa.
Sijui nini yani, sijaelewa we Koku.
Utaelewa leo.
Kuwa
Yaani mimi humo ndani nimetoka nimeenda kisimani nani bombani kuchota maji, nikarudi pesa zangu sizioni. Nimeibiwa ndani ya nyumba.
umeibiwa ndani ya nyumba.
Ndiyo.
Sasa we mhaya, unajua labda pale mwanzo nilivyosema kwamba mimi mwenye nyumba nachekacheka na wapangaji, au sio bwana? Yani kwamba mimi mtu safi, sijui kuna mtu anaye anaweza akapanga nyumbani kwako, haimaanishi ndo nimetulia kama hivyo unakuja kunitia kidole cha jicho. Yaani jicho langu limepoa, unalitia kidole nashtuka. Unanichokonoa eh?
Na kuchokonoa chintu gani bwana, mimi nachokwambia ni kitu cha ukweli. Nikatoka hapo nikaingia ndani pale nilipotunza pesa zangu. Tena ni pesa nyingi, sio mchezo. Unajua ni pesa zangu za biashara.
Shingapi?
Zaidi ya 500,000, maana kwa kuna 500,000 na vipointi, yani visenti.
Wakili wa kujitegemea tiri tara. Pesa uliacha wapi?
Ndani ya nyumba.
Ulivyoenda huko bombani, mlango ulifunga ukufunga?
Tena nikafunga na funguo nikaeka hapo.
Haya, wakati unahamia katika nyumba yangu nilikwambia kitasa kibovu. Ukanambia kwamba mimi nitatengeneza kitasa alafu tutakatana katika kodi. Swali jingine nikiwa kama wakili wa kujitegemea. Haya, kikawaida kitasa kinakuaga na funguo ngapi?
Funguo tatu.
Katika hizo funguo tatu mimi umenipa funguo ngapi?
Sijakupa funguo, ninazo zote.
Sasa nina uwezo gani wa kuingia huko ndani bila kufungua mlango? Mimi ushuzi au? Eh? Naingiaje wakati mlango umefunga?
Na mimi ndo nashangaa, cha kushangaza ni hicho, kwa nini umehumo ndani nani kaingia na ufunguo nimefunga?
Usikose adabu. Nitakuburuza utaamini. Nimetoka kukusifia hapa muda sio mrefu.
Mkojani.
Ndio maana nilisema hiyo hela nikopeshe, ukakataa. Kumbe ulikuwa na mahesabu yako. Si nilikwambia nikopeshe?
Hebu naomba unisikilize kwa makini. I am Koku. I am professional. I am educated. Usinione kukaa kwenye chumba chako hichi hapa cha ajabu ajabu tena chibaya chibaya hichi ni kujipanga.
Kabila linakutesa.
Usitake kuniletea mambo ya kwenu ukaeleta hapa Dar es Salaam. Pana makabila tofauti tofauti, kila mtu ana wazimu wake.
Nini kung'ang'ania? Kila kukicha